Family in Kisii County is seeking justice after their 15-year-old son was electrocuted in school 2 weeks ago while serving a punishment given to him by the school head teacher. Fred Moturi with the details.
When we got at this home, burial preparations were underway, and Wycliffe Kenyanya's father, Enoch Mogoi, was still in shock over his son's death.
Na pengine saa ngine michezo anajua kucheza mpira, football, kila kitu anafanya, lakini kwa shule anakuwa na namba mzuri sana, namba 3, namba 4.
Transformer ilikuwa imepita hapo juu na hizo waya za stima. Branch moja ikaangukia hiyo nini waya ikachomeka, current ikaflow kwa huyo kijana akashikwa hapo juu.
It is claimed that at one point the school deputy head teacher ordered the deceased to climb down and go to class when he got exhausted, only for the head teacher to order him back.
It's a very sad situation and makes us wonder if our schools are complying na regulations ya kurun shule, especially in regard to punishment.
So most of the time huyu ndugu yangu anakuja hapa late. So kwa sababu wangu wajaribu kuuliza, ndugu yangu anamwambia ni mwalimu mkuu anapenda kunisumbua kunituma saa yote saa yote saa yote kuitata permission.
Pastor David Marube called on the Ministry of Education and the Kenya Power Company to compensate the family since their son had died while at school.
I don't understand how kama mwalimu mkuu ndiye alimtuma aende kunyolewa, mbona akaona kwamba amechelewa na yeye ndiye alimtuma aende kunyolewa?
Alishikwa hapo juu, alikuwa anamwangalia, akashindwa la kufanya, wakangojea mpaka akaanguka chini, akaanguka juu ya majani. Akaambia wanafunzi wenzake mtoa hapo, wakamweka kwa nyasi, akawaambia msipige nduru, mtu asipige kelele.
Kisii County Director of Education William Sugut said on phone that investigations were underway. The head teacher is still in hospital nursing injuries he received from a beating by the villagers when the incident occurred.
Kenyanya's family had pinned all their hopes to their child, whom they described as bright, and their demand is nothing less than justice. Fred Moturi, KTN News, in Tabaka, Kisii County.